Nani hii gari inasumbua breki zake, sawa? Au kuna shida hiki na hiki, sawa? Msikilize dereva, usimwambie wewe peleka alafu utakuja kurekebisha, sawa? Kuna wamiliki wa namna hiyo. Anakuambia peleka mwezi ujao, mwisho wa mwezi. Tutafanya marekebisho. Wewe kama ameambiwa tarehe 15, asubiri mpaka tarehe 30 ndio fanye marekebisho. Ni sahihi? Sio sawa. Sawa? Chukua hatua wakati huo. Wewe wamiliki, muwe tayari kurekebisha magari yenu mnapoelezwa na madereva, sawa? Dereva ni mwajiriwa, sawa? Dereva anaangalia nini? Ajira yake. Ataondoka na hilo gari hivyo hivyo kinyonge nyonge, sawa? Mwisho siku anapata ajali, gari umelikosa na pengine umeleta madhara kwa binadamu. Wamiliki ni watake kuzingatia matakwa ya sheria. Matakwa ya sheria, magari haya yanasafirishwa kwa mujibu wa sheria. Si wengi wanaishi wapi? Mbali, si ndio? Hapa katikati hapa ukiangalia mazingira ya watu kuishi ni wachache mno, si ndio? Sasa haya yote yanahitaji ushirikiano wa pande zote mbili. Ni wataki wamiliki wa vyombo vya moto kupitia elimu ya leo, sawa? Kulinda vyombo vyako, linda gari zako, sawa? Ama gari lako, fanya ukaguzi wa mara kwa mara, sawa? Sio lazima askari alikagua.
Fani ambazo sio za kwake. Maana inawezekana yeye sio mwanamuziki wa baadaye, labda ni mwalimu au daktari, wewe unaanza kumwekea miziki yako isiyoeleweka. Maana yangu ni nini? Umeweka sehemu mnaona miziki haifai, badilisha channel ili huyu mtoto asisikilize vitu ambavyo havimuhusu. Au watu wanaongea mambo ya ngono, sijui nini nini, wewe hiyo mada unaipenda, achana nayo. Hao watoto bado ni wadogo, usiwawekee vitu ambavyo hawavitaki. Sisi watu wazima tukiwa kwenye mabasi huwa tunakataa, si ndio? Yaani kama umewahi kuendesha magari mengine unajua kabisa mzazi atakwambia badilisha channel yako hivi. Sasa mtoto hawezi, anachofanya anameza. Yaani ile ni kama unamwekea CD, yeye ana copy na kupaste. Kwa hiyo jitahidini sana madereva. Mimi ni vitu viwili, watakuja wengine watafundisha ukatili mwingine, lugha mnazotumia na mambo mnayoyaweka humo ndani mkiwa na wale watoto wadogo, kuwatoa nyumbani na kuwarudisha.
Watoto kila siku mnakuwa mnawafahamu. Mtoto mwenye tabia hii, watoto kulingana na tabia zao mbalimbali, si ndio? Huyu mtoto ni mkorofi, huyu anapiga wenzake, huyu anafanya hivi, lakini ameshafanyiwa ukatili. Sasa inawezekana hata na mwalimu kule shuleni, inawezekana hata na dereva, inawezekana hata na mtoto mwenzake, kwa sababu ukatili sio lazima nyinyi tu mfanye ukatili, hata wale watoto wanafanyiana ukatili, si ndio? Sasa na utamjuaje kama sasa mtoto huyu amefanyiwa ukatili? Muonekano. Unajua kabisa huyu Asha mara nyingi anapenda kucheza, anapenda kuongea, lakini unamwona mtoto hana amani, hajiamini tena. Ukimuuliza swali anaweza asikujibu, ukiongea naye anaweza asikujibu. Hiyo ni namna moja. Muonekano. Lazima muwe mnasoma sasa huyu kwa nini? Yaani mnajiuliza kwa sababu nyinyi ndio wazazi wa karibu kwa wakati ule. Kumbuka kwa kipindi kile cha asubuhi mpaka jioni mtoto anashinda mbali na nyumbani. Mzazi namba moja ni wewe, inawezekana na mwalimu. Lakini sasa ameshafanyiwa kitendo cha ukatili. Usipoonyesha upendo na kujua muonekano wa huyu mtoto na ukamuuliza mbona leo yuko hivi, mbona leo yuko hivi, hatutajua sasa huyu mtoto ameshafanyiwa ukatili. Lakini wakati mwingine mwendo, si mnawaona mtoto anapotembea? Mtoto labda ameshafanyiwa ukatili wa kingono, ameshalawitiwa au ameshabakwa. Unamuona mtoto ana mwendo fulani ambao sio wa kawaida. Sisi kama walezi, kama wazazi lazima tuone kwamba jamani, huyu sio bure, kuna kitu kimefanyika hapo. Lakini wakati mwingine wanalia. Anakaa unamwona mtoto amejifunika, yuko peke yake, anajitenga. Hataki kukaa na wenzake kama alivyozoea. Watoto tumezoea kuona wanacheza kwenye school bus, wanafanya nini, lakini unaona amejitenga. Kwa hiyo kuna dalili chache kama hizo ambazo wakati mwingine ni lazima kama walezi, kama wazazi tuwe tayari kuziona, lakini tunapoziona tunanyamaza au tunatoa taarifa. Tukitoa taarifa tunachafua jina la shule, ndio mnavyosema, si ndio? Lakini ukumbuke na sisi ni wazazi. Leo anafanyiwa mtoto wa mwenzio unanyamaza, lakini kesho utafanyiwa mtoto wako. Kwa hiyo pia tunapoona dalili chache kama hizo nilizozisema, kuna mahali kwa kutoa taarifa. Sisi maafisa wa dawati la jinsia na watoto tuna namna ya kufuatilia hizo taarifa ili kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama.
Abeidi Kasabalala, mwenyekiti wa kamati ya shule ya Upanga, lakini ni katibu wa wenye viti wa kamati za shule za Upanga Mashariki, Magharibi, Kivukoni na Kisutu.
Sisi ndio tunawajibika kwa kiwango kikubwa. Sisi ni wazazi wa watoto ambao nyinyi mnawasafirisha. Kwa hiyo inapotokea jambo lolote tofauti, sio, au madhara yote yanayotokea, ina maana kwamba sisi kama wazazi tunajisikia vibaya na vile vile inatusababishia matatizo. Kwa hiyo kama ni wawakilishi wa wazazi wenzetu, sio, tukasema jambo hili baada ya kutokea ile kadhia, tukasema kwa nini? Kwani tunajificha kwa sababu gani? Tulikaa na viongozi wenu na wamiliki, tukasema hapana, hili jambo lazima tulifanye kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu hakuna tunachokificha. Tunasafirisha watu, tunasafirisha watoto kwa ajili ya kupata usalama wao na sisi kwa pamoja. Sasa ninachoomba kwenu nyinyi, sisi tumeshafanya kazi yetu, sio? Sasa kwenu nyinyi madereva pamoja na wasaidizi wote kusimamia hili zoezi lifanyike kwa vizuri, ili tukamilishe tuondokane na swala la kukwepana kwenye kona za hapa na pale. Litatusaidia kwa sababu ukijua matatizo yako maana yake ni vizuri ukaweza kulitatua.